Bismillahirrahmanirrahim. Fadhakir in nafa'ati dhikra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ninawakaribisha katika channel hii ya Fadhakir, ambapo leo hii tutazungumzia jinsi ya kuwa na thibati baada ya kumalizika misimu ya kheri na vitendo vinavyompelekea mja kuwa na thibati, yaani kubakia imara katika ibada. Kwanza tunamshukuru Allah kwa kutujalia misimu mingi ya kheri, na tunamshukuru kwa kutufanyia wepesi wa kuweza kutekeleza ibada mbalimbali kwa kadri ya uwezo wetu. Jambo la muhimu ni vipi kubakia imara au kuwa na thibati baada ya kuisha misimu hii ya kheri. Na misimu ya kheri ni kama misimu ya miezi mitakatifu na musimu wa haji, ambapo kuna siku 10 bora kabisa na siku za tashriki na mwezi wa Ramadhani na kadhalika. Jambo hili tutakalolizungumzia leo hii ni jambo muhimu sana na ni wajibu kwa kila mmoja wetu kulitekeleza katika maisha yake yote, ambapo tunazungumzia kuhusu vitendo vyema na jinsi ya kubakia katika kufanya vitendo vyema hivyo katika maisha yake yote binadamu, yaani kubakia imara. Kwani hili ni ndio suala la msingi kwa binadamu, kwani Allah amemuumba binadamu kwa ajili ya ibada. Na ni daa ya kwanza, yaani wito wa kwanza kwa binadamu katika Qur'ani. Allah ametoa wito kwa watu wote kumwabudu yeye bila kumshirikisha na chochote. Anasema Allah katika Surat al-Baqara aya 21.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Maana aya hii ni kwamba enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni na wale wa kabla yenu, mpate kuwa na takwa, yani mpate kuwa na utiifu. Na amri hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitoa kwa watu wote kwamba jambo la kwanza kwa binadamu kuthibitisha kumwabudu Allah pekee bila kumshirikisha na chochote. Na tukisema kuthibitisha ibada, tunakusudia ibada zote anazozifanya binadamu ziwe kwa ajili ya Allah pekee bila kumshirikisha na yeyote, ikiwa atazifanya ibada hizo kwa kuzidhihirisha au kwa siri, azifanye kwa upande unaomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kukengeuka au kupinga sheria za Allah, kwani jambo hili linahusiana na sababu ya kuumbwa kwetu sisi binadamu. Kwa hiyo ibada sio kuwa kuna wakati kutofanya ibada na wakati kupunguza kufanya ibada hizo, bali huu ni mradi wa maisha ya binadamu. Anatakiwa binadamu kwa kila wakati, usiku na mchana, kwa siri na kwa dhahiri, kuwa katika ibada. Jua kwamba ndugu yangu katika imani, kumwabudu Allah na kumtii ni pepo ya dunia ambayo humletea furaha mja, na akiipoteza na kuwa amepoteza kila kitu, na akimiliki huwa amemiliki kila kitu. Na hili ndiyo sababu ya Allah kuumba viumbe na kutuma mitume, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Adh-Dhariyat aya 56.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Maana aya hii ni kwamba na sikuumba majini na wanadamu isipokuwa niabudu. Sheikh Sadi rahimahullah anasema kuhusu aya hii, sababu hii ndio Allah akaumba majini na watu na kutuma mitume wote ili kutoa dawa yake kwa kumwabudu Allah bila kumshirikisha na chochote. Na ibada hii ni pamoja na kumtambua Allah, na hapa ninakusudia kwa majina yake na sifa zake, na kumpenda kwa kufuata yote aliyoyaamrisha na kuacha yote aliyoyakataza. Na katika Qur'ani kuna aya nyingi zinazoamrisha kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala Na kubakia katika thibati mpaka mja kumfikia mauti. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Hijri aya 99.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Maana aya hii ni kwamba na muabudu Mola wako mpaka ikufikia yakini, yaani mauti. Kwa maana ya kwamba kuendelea kujikurubisha kwa Mola wako katika ibada zote kwa wakati wote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifuata amri hii ya Mola wake, akaendelea kuwa katika taa, yaani kuwa katika ibada mpaka yalipomfikia mauti. Na vile vile katika Surat Al-Imran anasema Allah akitoa wito kwa waumini kwa kusema,
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
maana aya hii ni kwamba enyi mlioamini, mcheni Allah kama ipasavyo kumcha, na wala msife isipokuwa nyinyi mmeshakuwa ni Waislamu. Kuhusiana na aya hii amesema Sheikh Saadi rahimahullahu kwamba amri hii ni kutoka kwa Allah kwa waja wake waumini, akiwaambia kwamba wamche Allah kama ipasavyo na kwamba waendelee kufanya hivyo na kuwa na thibati, yani kubakia imara katika ibada zao na kufuata njia iliyonyooka mpaka yatakapowafikia mauti. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mfano bora kabisa kwetu sisi kwa kuwa thibati katika taa na katika kufanya ibada. Katika hadithi ambayo ni kutoka kwa Aisha radhiallahu anha amesema kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya kitendo cha ibada hubakia katika thibati nacho, yaani hukifanya katika maisha yake yote. Na alikuwa akilala usiku au akiwa na maradhi basi husali mchana raka 12. Kwa maana ya kwamba mja akifanya ibada yoyote ile ni vizuri kudumu kuitekeleza ibada hiyo. Na kwa mfano amezoea kusali swala ya usiku kisha akawa siku moja amelala, yaani amepitiwa na usingizi au ameumwa, basi siku ya pili aswali katika salati dhuha rakaa 12 au kwa kadri ya uwezo wake. Hii ndiyo kuonyesha thibati katika ibada zake mja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema amali inayopendwa sana na Allah, yaani vitendo vyema vinavyopendwa sana na Allah ni vile vyenye kudumu hata kama ni kidogo. Na hadithi hii pia inathibitisha umuhimu wa kubakia imara, yaani kuthibitika katika ibada. Yaani kama mja ataswali raka tatu za witri katika maisha yake yote ni bora kuliko yule ambaye anaswali raka nyingi katika misimu ya ibada tu. Kwa hiyo mambo ambayo yanampa mja kubakia imara katika ibada, yaani kuwa na thibati katika ibada, ni haya yafuatayo. Kwanza, kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ya kwamba lazima mja au binadamu ajue kwamba hawezi kufanya jambo lolote lile bila ya taufiki kutoka kwa Allah, na hawezi kupata thibati isipokuwa kwa taufiki kutoka kwa Allah. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake radhiallahu anhum walikuwa wakimtegemea Allah katika ibada zao zote. Katika hadithi ambayo ni kutoka kwa Muadh bin Jabal radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshika mkono wake akasema, ewe Muadh, wallahi mimi ninakupenda, wallahi mimi ninakupenda. Akasema, mimi ninakuhusia ya Muadh, usiache kila baada ya sala kusema Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam daima akimwomba Allah amjalie thibati. Katika hadithi ambayo ni kutoka kwa Anas radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizidisha kusema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinak. Na alikuwa sallallahu alaihi wasallam daima akiomba kwa kusema Allahumma inni as'aluka thibata fil amri wal azimata ala rushdi. Ibn Qayyim rahimahullah anasema dini imejengeka kwa mambo mawili ya asili, kuwa na azima na thibati, yaani kuwa na azimio na kubakia imara. Na asili ya kushukuru kuwa na azima ya juu kabisa, na asili ya kusubiri ni kuwa na thibati ya juu kabisa. Yaani ikiwa mja ana azima ya juu kabisa anakuwa ni mja mwenye kushukuru, na akiwa na thibati ya juu kabisa anakuwa ni mja mwenye kusubiri. Kwa hiyo mja akiwa na azima na thibati anakuwa amepata taufiki. Kwa hiyo tumeona kwamba jambo la kwanza katika kubakia imara, Yaani kuwa na thibati katika kufanya ibada ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila ibada zako na kuomba akujalie thibati katika kuzitekeleza ipasavyo, ikiwa ibada za faradhi au za sunna. Ama jambo la pili, kujiweka mbali na kufanya madhambi na maasia. Binadamu anatakiwa kujitahidi kwa kadri ya uwezo wake kujiweka mbali na madhambi kwa kufanya jihadi katika nafsi yake ili kuyaacha maasi hayo na kutoyafanya kabisa, kwani kuna fungamano kubwa kati ya kuacha madhambi na kuacha taa na kutopata thibati. Kwa maana ya kwamba mja akiwa anafanya madhambi, basi ni rahisi kwake kuacha kufanya ibada na pia hapati thibati, kwani madhambi yanamfanya mja kutoweza kutekeleza ibada zake na kumzuia kuhisi raha ya kuwa karibu na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Ibn Qayyim rahimahullah, mja akiteleza katika kufanya maasi huondoshewa raha ya utiifu na kuwa karibu na Allah na kutumbukia katika maovu. Jambo la tatu ambalo linamfanya mja kubakia imara, yaani kuwa thabiti, yaani kuwa na thibati, ni kutilia umuhimu kusuluhisha moyo wake. Kwa hiyo inambidi mja kusuluhisha moyo wake kwa kuweka mbali na mambo yatakayoleta fitna katika moyo wake, kwa sababu moyo ndio unamiliki viungo vyote vya mwili. Kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba kwa hakika moyo ni bwana wa viungo vyote na ndio kichwa cha viungo vyote, yaani ndio kinaongoza viungo vyote. Kwani moyo ukisuluhika, basi husuluhika viungo vyote. Yaani moyo ukitengea, hutengea viungo vyote, na kuwa ni rahisi kwa mja kutekeleza ibada, na ukifisadika hufisadi viungo vyote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, katika mwili kuna kiungo kikisuluhika, yaani kikitengea, husuluhika mwili wote, na kikifisadika hufisadika mwili wote. Hakika kiungo hicho ni moyo. Ama jambo la nne linalompa thibati mja katika ibada zake ni kutahadhari na kutojiona au kujisifu katika ibada. Kwa hakika kujiona au kujifaharisha katika ibada ni maradhi hatari ambayo huusibu moyo na hupelekea kuzidisha vitendo na kuvitukuza kwake kwa kujisifu nafsi yake na kutomshukuru aliyomneemesha ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama wale ambao wanajisifu kuwa wao wako katika kundi fulani ni bora kuliko makundi mengine, na kwamba wengine wote wamepinda na wao ndio wako sawa. Hii yote ni katika kujiona mja katika ibada zake na kusahau kuwa anayelipa vitendo vya mja ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba hakuna kitakachomwingiza mja peponi baada ya rehma za Allah ni vitendo vyake, sio kundi fulani analolifuata. Na pia wanaingia wale ambao wakiwa wao wako katika utiifu, wakiwaona wanaofanya maasi huhisi kuwa ni watu duni, bila kujua kwamba isingekuwa rahma ya Allah pengine ungekuwa wewe mahali hapo. Badala yake inatakiwa kuwa nasihi ndugu zako Waislamu, yaani kuwa nasihi ndugu zako Waislamu na kuwaombea hidayah, yaani kuwaombea uongofu baada ya kuwasema kwa maasi wanayoyatenda. Inavyotakiwa mja kumshukuru Allah kwa kila ibada anayoifanya na kuomba Allah, yaani kumwomba Allah amtakabalie ibada hiyo na ampe taufiki. Katika hadithi ambayo ni kutoka kwa mama waumini Aisha radhiallahu anha kwamba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu aya 60 ya Surat Al-Mu'minin kwa kusema, ewe Mtume wa Allah, kuhusiana na aya walladhina yu'tuna ma atawa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, maana yake na ambao wanatoa vile walivyopewa na huku nyoyo zao zina hofu kwamba hakika watarejea kwa Mola wao. Hawa ni wale ambao wanaozini na kuiba na kunywa pombe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hapana ewe binti Abubakar au ewe binti As-Siddiq, lakini ni mja anafunga, anatoa sadaka, anaswali na huku anaogopa kutokubaliwa vitendo vyake. Kwa hiyo tunaona ni vizuri Muislamu kufanya vitendo vyako kwa kuogopa havitokubaliwa, sio kufanya huku anajifaharisha. Jambo la tano ni kufuatana au kuwa na marafiki wema. Jambo hili ni muhimu sana, hususa kwa wakati huu tuliokuweko, kwani ni vizuri kuwa na rafiki mwema ambaye anakuongezea hima yako katika kufanya ibada.
Yaani anakuongezea juhudi ili wewe ufanye ibada, yaani juhudi zako katika kufanya ibada, na kukuongoza akikuona umekosea au umepunguza ibada zako, na kukupa nasaha akikuona umeteleza. Kwa hakika ukipata rafiki kama huyu kwa kipindi hiki utakuwa umefaulu, kwani hii ndio sababu ya kufaulu duniani na akhera. Kwani kama tulivyosema, katika dunia atakufanya uzidishe juhudi katika kufanya ibada, atakupa nasaha na kukukemea akikuona umeteleza katika maasi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, maana ya hadithi, mtu yamkini kufuata dini ya rafiki yake, kwa hivyo mwangalie unayemfanya rafiki. Katika kuifafanua hadithi hii, Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema kuwa mtu akitaka kuchagua rafiki anakuwa kafanana naye kitabia na katika masuala ya dini pia. Kwa hiyo kila mmoja ajiangalie kwa yule anayemfanya kuwa rafiki yake. Akifuatana na rafiki mwema atakuwa mwema kama huyo rafiki yake, na akifuatana na rafiki muovu atakuwa na uovu kama huyo rafiki yake. Kwa hiyo lazima tuchague marafiki ambao wako radhi na dini yetu na tuepukane na wale ambao hawako radhi na dini yetu. Na tukiona marafiki zetu matendo yao sio mazuri, ni lazima tuepukane nao, kwa sababu tunaweza tukaiga tabia zao ambazo zinakwenda kinyume na dini yetu. Kutangamana na marafiki ambao wanakwenda kinyume na njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inaweza ikatubadilisha tabia, fikra na mwenendo wetu, lakini vile vile inatupasa kuwatendea wema. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mfano wa rafiki mwema na rafiki mbaya ni kama ule wa muuzaji wa miski na mhunzi. Basi kwa muuzaji wa miski, ima atakunusisha au utanunua kwake, ama angalau utafurahia harufu nzuri kwake. Na kwa yule mhunzi, ima atakuchomea nguo au utapata harufu mbaya kutoka kwake. Hadithi hii iko katika sahihi mbili, Al-Bukhari na Muslim. Jambo la sita ambalo litasaidia kubakia imara katika ibada zetu ni kujitahidi kutoifuata nafsi inayoamrisha mabaya, kwani nafsi inaamrisha mambo ya starehe, kufanya uvivu katika ibada, ubakhili na kufuata matamanio, kupinga amri alizotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah akasema katika surati Yusuf baadhi ya aya 53, inna nafsi la ammaratu bisui illa ma rahima rabbi. Maana ya aya, hakika nafsi ni yenye kuamrisha sana maovu isipokuwa ambayo Mola wangu ameirehemu. Anasema Ibn Qayyim rahimahullahu, mwenye kujijua hakika ya nafsi yake na yaliyoko ndani yake atajua kuwa ndio chanzo cha kila shari na sehemu ya kila jambo baya, na kila kheri iliyoko katika nafsi hiyo ni fadhila kutoka kwa Allah ambayo amemjalia mja na sio kutoka kwa nafsi yake. Kwa hiyo inampasa mja afanye jihadi ya nafsi yake na kuimarisha kumtia Allah Azza wa Jal na kusubiri mpaka iwe katika njia iliyonyoka, yaani kuisubiria hiyo nafsi na kujitahidi kufanya mazuri mpaka aiongoze hiyo nafsi yake katika njia iliyonyoka. Mmoja miongoni mwa waja wema amesema kuwa nimefanya jihadi ya nafsi yangu kwa muda wa miaka 40 mpaka ikanyooka. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na subira katika kufanya jihadi ya nafsi, kwani daima nafsi inaamrisha mambo mabaya, lakini inatakiwa mja kujitahidi kujizuia na kusubiri mpaka ikafuata njia iliyonyoka. Jambo la saba, kutoikalifisha nafsi kwa yasiyoyaweza, kwa maana ya kwamba kufanya ibada kwa kadri ya uwezo wake mja bila kuzidisha mpaka ile nafsi kachukia ibada, na hususan ikiwa ndio mwanzo wa kuwa katika istiqama, yaani alikuwa mja katika maasi, sasa akatubu, inabidi kuanza kuizoesha nafsi kidogo kidogo mpaka ikazoea ibada na kunyooka. Imepokelewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia kwake akamkuta mwanamke mmoja, akauliza nani huyu? Akasema huyu ni fulani, na akamwelezea kuhusu wingi wa sala zake. Akasema, acha, fanyeni yale mwezayo, kwani wallahi Allah hachoki kulipa thawabu mpaka mchoke wenyewe, na ibada ipendayo zaidi ni ile inayodumishwa na mtendaji. Na Uislamu haupendekezi wingi wa ibada wa kupita kiasi kwa hofu ya kuchoshwa nayo mtu akaiachilia mbali au kujikalifisha nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Maana yake Taha, hatukukuteremshia Qur'ani ili upate mashaka. Kwa hiyo ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hamkalifishi mtu, vipi mtu ajikalifishe nafsi yake? Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Maana yake Allah haikalifishi nafsi ila kwa wasaa, yani kadri iwezavyo. Inapendekezwa kufanya wastani katika kufanya ibada ili mtu aweze kutimiza haki ya kila kitu. Katika hadithi ambayo iko katika sahihi mbili, Al-Bukhari na Muslim, maana ya hadithi, na hakika Mola wako ana haki juu yako, na hakika mwili wako una haki juu yako, na hakika ahli wako, yani familia yako, wana haki juu yako. Basi kipe kila kitu haki yake. Na pia amali yenye thawabu zaidi ni ile inayodumishwa japokuwa ni kidogo. Lakini pia kufanya ibada kwa wastani kunapelekea zaidi kwenye utiifu wa ibada, umakini, ikhlas na kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kidogo kinachoendelea kinazidi kingi kinachokatika katika. Jambo la nane ni kufuata sunna. Inampasa mja kufanya jihadi ya nafsi yake kwa kufuata sunna, na isiwe fitra yake kufanya madhambi na maasi, bali iwe kufuata taa na sunna na kujiepusha na mambo ya bid'a. Na hii mja hawezi kufikia mpaka kusoma elimu sahihi ya dini, ndio itakayomkinga kufuata mambo ya bid'a. Jambo la tisa ni kulipia ibada zilizompita. Miongoni mwa sababu za kuwa na thibati ni kulipia ibada zilizompita mja, ili nafsi isizoee kuacha ibada hizo. Kwa maana ya kwamba, kwa mfano, umezoea kusali swala za usiku, siku ambayo umeshindwa kuamka ikakupita ile swala, basi iswali katika swala ya dhuha. Kwa mfano, umezoea kusali raka 4 au 8, zile rakaa ambazo hukuziswali usiku kutokana na kulala umeshindwa kuamka, basi ziswali katika swala ya dhuha. Hivi nafsi unailea nafsi kutozoea kuacha ibada zako. Na hii siseme kama swala hizi zinalipiwa, isipokuwa kwa kuilea nafsi ili isizoee kupuuza ibada. Jambo la 10 ni kusoma sera za masahaba na wema waliotangulia. Kwa hakika kusoma sera za masahaba na wema waliotangulia radhiallahu anhum na kujua juhudi zao katika kumtii Allah na kupenda ibada zao na kubakia thibati katika ibada hizo huongeza hima kwa mja na kumfanya kufanya ibada nyingi na kuzidisha kutii amri za Allah na kutoziacha au kudharau. Kwani miongoni mwa masahaba hao au wema waliotangulia, radhi za Allah ziwe juu yao, walikuwa wakizidisha kusali sala za usiku na hawakuacha kabisa ikiwa wako katika majumba yao au safarini. Na miongoni mwao walikuwa wakizidisha kufunga na hawakuacha hata kama wakati wa jua kali. Na wengine walikuwa wakitoa sana sadaka ijapokuwa walikuwa na haja nazo hizo fedha au walikuwa mafakiri. Na wengine ilikuwa ndimi zao haziachi kumdhukuru Allah, na wengine walikuwa wakisoma Qur'ani usiku na mchana. Kwa hiyo hii ni muhimu kusoma au kusikiliza visa au sira za masahaba na wema waliotangulia ili kufuata waliokuwa wakiyatenda. Na muhimu zaidi kusoma au kusikiliza sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo hii tumezungumzia kuhusu mambo ya kutenda ili kubakia imara katika taa au kupata thibati katika ibada, ambayo ni mambo 10, nayo ni kwanza, kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, kujiweka mbali na kufanya madhambi na maasi. Jambo la tatu, kutilia umuhimu kusuluhisha moyo. Jambo la nne ni kutahadhari na kutojiona au kujisifu katika ibada. Jambo la tano ni kufuatana au kuwa na marafiki wema. Jambo la sita ni kujitahidi kutoifuata nafsi inayoamrisha mabaya. Jambo la saba, kutoikalifisha nafsi kwa siyoweza. Jambo la nane ni kufuata sunna. Jambo la tisa ni kulipia ibada zilizompita. Jambo la 10 ni kusoma sera za masahaba na wema waliotangulia. Natumai mtakuwa mmefaidika na haya. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikia maneno na kuyafuata ipasavyo. In ahsant famin Allah wa in asat famin nafsi wash-shaytan. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.